Madeni ya walimu sio siri ya kufichwa mfukoni, wayaweke wazi. Mwalimu akienda, mimi uhamisho wangu, hela zangu, ajione kabisa kwa mlolongo, yeye ni wa namba 120 na anadai hela fulani. Wanapowalipa walimu fedha za serikali kuu zikija au na mapato ya ndani yametumika, waweke wazi kwamba 50 milioni hii tuliyoipata inamlipa kuanzia Maganga inateremka mpaka hapa kwa Hadija, milioni 50 imeisha. Na kama kuna mapato ya ndani tumeongeza milioni 20 za mapato ya ndani zinalipa kuanzia huyu hadi huyu hapa. Kila awamu inayokuja waseme milioni 50 nayo hii nyingine ya pili inapokuja tumemlipa kuanzia Hadija hapa tunaishia huyu hapa Sylvester. Ni wazi, hakuna kufichana. Pale ambapo hakuna lazima, hakuna kuhamisha watu. Unamhamisha nende wapi? Tuhamishe pale ambapo ni lazima, kwamba kuna shule mpya imejengwa, lazima inahitaji walimu, na kwa sababu shule mpya inajenga, kuna mpango unajulikana. Kwani unajenga shule mpya hujui kwamba itahitaji walimu? Na kama unajua inahitaji walimu, maana utajua inahitaji walimu 7 na hela zao ziwekwe kabisa. Siku unawapa barua na chao unawapa, wanaondoka. Na hapa Bukoba Manispaa kuna malalamiko mengi sana nimepokea, walimu wamehamishwa kwenda sekondari hawajalipwa hela zao. Kuna siku moja mkurugenzi nilimwambia ndio wako ni wewe wa sekondari nani? Huyo ni wewe. Unakumbuka nilimwambia maneno magumu. Nikamwambia kama wewe ulimhamisha kwenda sehemu fulani, wewe hela nyingi bado mnazitafuta hazipo, mrudishe aendelee kukaa pale kwake, mtakapopata hela mtamwambia aende shuleni kwake.